Changamoto ya wanyama waharibifu wakiwemo tembo kutoka Pori la Akiba la Maswa mkoani Simiyu kuvamia makazi na mashamba ya wananchi katika vijiji vinavyopakana na pori hilo sasa imepata mwarobaini wake baada ya Rais Samia kutekeleza ahadi yake ya kujenga vituo vya kupambana na wanyama hao. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu ikiongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa kutoka mkoani humo Emmanuel Gungu imetembelea moja ya kituo kilichopo katika kijiji cha Malwilo wilayani humo, ambapo wamesema kuwa kujengwa kwa vituo hivyo utakuwa mwarobaini wa wanyama hao kuvamia mashamba na makazi ya wananchi.
Tuna magari matatu na pikipiki mbili ambazo hizo zote kwa ujumla zikiongeza nguvu tutapunguza kwa asilimia kubwa sana shida ya tembo katika wilaya yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi mzuri anayoifanya, lakini kwa kuangalia kwa mapana makubwa adha ya wananchi wa Meatu, sasa tunahakikisha na tunaamini tunaenda kupunguza kwa kiasi kikubwa sana. Ndiyo, ili wananchi waendelee kuwa salama, na hiyo ndio kazi ya mkuu wa wilaya na kazi ya mkuu wa mkoa. Kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha kuna ulinzi na usalama.
Sisi kama kamati ya siasa ya mkoa wa Simiyu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka tarehe 4 mwezi wa pili mwaka jana akiwa anaelekea Mara, alisimama pale Lamadi, kukawa na kero za tembo. Lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu ni muungwana, ni mzalendo namba moja, alitoa utatuzi pale pale. Alisema kwamba nitaweka vituo vya pointi za nani za kusimamia kwa ajili ya kama askari kwa ajili ya kurudisha hawa tembo. Leo tumeshuhudia sisi kama viongozi wa mkoa, tumeona vituo kweli vimejengwa. Akukomea tu vituo, kaleta na magari. Magari matatu yako mapya na mapikipiki na wilaya zimeongeza. Kwa hiyo sisi tunazidi tu kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Wananchi walikuwa na kilio kikubwa cha tembo. Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba atatuletea pointi za kuzuia tembo katika maeneo yetu. Kwa hiyo leo sisi tumefika katika wilaya ya Meatu hapa Malwilo kuangalia ujenzi wa hizi pointi za kuzuia tembo. Kwa kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza ahadi yake. Maana hapa Meatu ameshajenga tayari vituo vitatu vya kuzuia tembo ambazo zimegharimu zaidi ya shilingi milioni 270. Lakini pia ametuletea magari na pikipiki. Lakini pia ametuletea wafanyakazi kwa maana ya maaskari game. Kwa hiyo tunawahakikishia wananchi wetu wa wilaya ya Meatu kwamba sasa wawasilishe kero zao katika pointi hizi ambazo Mheshimiwa Rais aliwaahidi mwaka jana na kuzijenga. Lakini pia tunawashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake kwa kuendelea kusimamia ujenzi huu kwa kasi kubwa. Lakini cha zaidi, sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuomba zile fedha zinazoendelea kuletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ujenzi wa pointi hizi za kuzuia tembo ziendelee kutumika vizuri na zisimamiwe hizi vituo ziendelee kukamilika kwa wakati.
Na hapa kamati hiyo ikatoa angalizo kwa askari waliopangwa kwenye vituo hivyo.
Hii nyumba iliyojengwa hizi point hizi wanakaa maaskari wetu. Maaskari wetu wawe waungwana. Panapotokea jambo lolote wawahi kuwahi kwenda kurudisha hao tembo. Isije ikawa tena wameletewa point, kumbe point za kukaa wao. Hii ni point kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zetu maaskari mlioletwa ili tuwasaidie wananchi wetu wa Meatu ni kukaa shapu, mnapopigiwa simu tuwahi kwenye matukio. Tukifanya hivyo hakuna mwananchi yeyote wa Meatu atakayelalamika. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Mkuu wa wilaya hiyo akaeleza kuwa tangu vituo hivyo vimejengwa, matukio ya tembo kuvamia mashamba na makazi ya wananchi yamepungua.
Kituo hiki na vituo vingine, kwa mfano cha Ng'ang'a kilichojengwa, maana yake askari wanatoka mara moja na hivyo wanavitendea kazi, wanakwenda kushirikiana na wananchi kuwarudisha. Toka vituo hivi vimejengwa, kwa kweli hali tumeiona imeimarika sana. Pale wananchi wanapotaka wamekuwa wanafikiwa kwa urahisi zaidi, tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo tulikuwa na changamoto ya magari, hatukuwa na pikipiki, lakini askari wetu hao walikuwa wako Maswa Game Reserve. Kwa hiyo kutoka kule mpaka kufika maeneo ya kata huko au vijiji ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hizi vituo hivi vimekwenda vimewakaribia wananchi au maeneo ambayo tembo wanapenda kutembelea. Kwa hiyo hali kwa kweli imeimarika na mwitikio ni mkubwa, na ukiangalia sasa hizi kelele zimepungua sana za wananchi kuvamia mashamba yao au majumbani kwao.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.